Side ya Sondu Kikawet Soin constituency. Tumekuja hapa kwa mwaliko ya Mr. Oketch Saala ili tusherekee pamoja hapa Kericho. Tumekuja ili tujumuike na wenzetu kutoka Bomet, kutoka sehemu za Nyanza, sehemu za Nairobi kwa hii sherehe ya South Rift Delegate Forum. Bado mko na maswali?
Tuko na swali.
Yes.
Mwanzo ningependa kujua hii ni bedroom ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto.
Yes.
Inakuwaje mmerecognize ODM na si UDM?
Tumerecognize ODM kwa sababu tuko broad based government ambayo kiongozi ni Rais Dr. William Samoei Ruto.
You personal kama mwenyeji wa hii area, maybe unaweza tuambia umekuanga katika mrengo gani? Umekuanga ODM ama ndio umejoin ama wewe ni una chama kingine tofauti na UDM?
Nimekuwa ODM damu tangu
Kwa hivyo wewe ni member.
member, life member tangu nizaliwe niko ODM kwa sababu tumepakana na Wajaluo side ya Sondu.
Asante.
That is why kuna ODM huko chini.
Na katika broad based day, je, nyinyi kama wanachama cha ODM na pia wanachama cha UDA, je, mumefika katika makubaliano ya kuangazia kwamba mtaenda kutengeneza lile ambalo linaitwa coalition?
Kwa maneno ya coalition, rais na chama chetu ya ODM bado wako kwa mazungumzo. Hatujakubaliana kwamba tutaingia nini coalition, bado mazungumzo inaendelea. Lakini wacha niseme kwamba dalili ya mvua ni mbili. Tutaungana na rais tufanye kazi pamoja vile tuliwachwa na baba.
Lakini katika muonekano wa rais inaonekana kwamba yeye azma yake ni kutengeneza lile coalition. Je, nyinyi kama wanachama ama wa Kenya, je, safari hii mtaichukulia vipi?
Tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Maybe tungependa kujua ni challenges zipi mnapitia kama wana ODM katika eneo hii, katika bedroom hii ya William Samoei Ruto.
Challenge hatuna challenge sana kwa sababu
Weka mic.
tuliwachwa na baba kwa mkono mzuri ya Dr. William Samoei Ruto. Sasa tunafurahia.
Hapo nyuma kabla mzaa age, election iliyopita, umesema umekuwa wewe ni member wa ODM.
Yeah.
Maybe akati William Samoei Ruto alikuwa anamenyana na chama hiki cha ODM, ni kipi mlipitia, ni challenge gani mlipitia na ilikuwaje? Hebu tupe ka historia kidogo tu kwa ufupi.
Unajua kinyang'anyiro ilikuwa farasi wawili kati ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Sasa unajua kama farasi wawili wanamenyana, nyasi huwa inaumia. Sasa sisi tulikuwa na kwangu hata tunaliana nini nini, lakini kwa sasa tuko sawa.
Na kupitia kifo cha baba, eneo hili iliwapiga kivipi ama iliwashtua kivipi?
Tulistuka kweli kweli, hata mpaka saa hii bado tuko na huzuni, kwa sababu unajua baba akikuacha kuna pengo kubwa inatoka. Sasa bado tunalia.
Tukimalizia swali la mwisho, ni nini ambacho mnaweza himiza vijana wa eneo hili na pamoja vijana wa taifa?
Nahimiza vijana ya kwamba tuungane na hii serikali na tufanye kazi pamoja. Maneno ya kukimbia hapa na pale, chama itakuwa kimoja hapo mbele, kati ya chama cha baba na cha William Ruto. Thank you very much.